Vyeo na nyota ambazo nilikuwa nimempa Fadlu zimeongezeka zaidi kwa leo kwa sababu
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Dhidi ya Tanzania Prisons umemalizika katika uwanja wa KMC Stadium hapa Mwenge, Simba wakibuka na ushindi wa magoli 3-0. Hivi sasa tunavyozungumza wapo juu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo na Farasi wa Vita hapa, tathmini yake mchezo kwa upande wake ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Farasi, upo vizuri kwanza?
Bwana, mimi niko vizuri na tumefurahi. Tunakuja KMC tunapata burudani na shida inabaki ni ile ile, jua kali upande wa waandishi wa habari na baadhi ya maeneo ya mashabiki, lakini tuna enjoy bodi, tunalipenda kwa sababu tunapenda mpira, tutafata kwenye kila.
Dakika 90 zimemalizika. Kwa upande wako ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri na ninaamini ulikuwa ni mchezo mwepesi sana kwa Simba kwa dakika zote 90, isipokuwa pengine mimi nimeona labda tofauti na wengi ambacho wameona. Simba wamecheza kawaida sana, kwa kifupi yani wamecheza vibaya.
Simba
Wamecheza vibaya hii mechi licha kwamba wamepata ushindi wa goli 3, lakini ukija kwenye hadhi ya bingwa anavyotakiwa kucheza, Simba kucheza kibingwa. Young Africans hii ambayo tunaibeza imetolewa leo mkileleni, ingecheza na hawa Tanzania Prisons, tungeondoka hapa tumeshuhudia zaidi ya goli 5.
yani Simba kupaswa kushinda ushindi wa goli 3.
Simba kupaswa kushinda goli 3 kwa sababu okay, timu zote zilikuwa na wachezaji 11, wamefanya mabadiliko na benchi la ufundi ilo bora, lakini kwa quality ya na hadhi ya Simba kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza Tanzania Prisons, goli 3 zilikuwa ni chache sana kwao, pengine zingefika hata 5 kwa namna ambavyo wanacheza. Tumekuwa tunamsifu na kumwimba kwa mapambio mazuri Elie Mpanzu, lakini kuna wakati inabidi tuseme ukweli, target hamna.
Kwamba
Yani Elie Mpanzu kuna mechi ya leo alikuwa anaondoka na hat-trick, na si mechi ya kwanza tunasema angeondoka na hat-trick. Ukirudi nyuma hata mechi alizocheza angekuwa anaondoka na zaidi ya goli 2 au 3, lakini alikuwa afungi. Leo amepata nafasi amefunga, na nililiona hili kabla ya mechi Singano, nikaposti kabisa naenda KMC kuangalia goli la kwanza la Elie Mpanzu na kweli limetimia, lakini niliamini atafunga kwa sababu ya ubovu wa Tanzania Prisons.
Yani uliamini Elie Mpanzu hii leo atafunga farasi wa vita?
Kwa sababu ya ubovu wa Tanzania Prisons. Tanzania Prisons kinachowabakiza ni kwa sababu wako kwenye taasisi ya serikali kwa maana ya magereza, lakini ingekuwa ni timu ya mtu binafsi kwa namna wanavyocheza pengine wangekuwa wameshashuka daraja toka misimu iliyopita. Ni timu ya kawaida sana, haina quality. Leo kuna nafasi nyingi ambazo Elie Mpanzu kapoteza. Kuna nafasi nyingi sana Leonel Christian Ateba amepoteza. Kuna nafasi nyingi sana ambazo walikuwa wanatengeneza nafasi na zinashindwa kutumika kwa magoli. Kwa hiyo mpira ungekuwa kila kosa linalofanyika wanalitumia. Simba alikuwa anaondoka na goli hata 7 kwenye mechi ya leo. Sasa katika nafasi ambazo zingewafanya aondoke na goli 7, anaondoka na goli 3, huwezi kuniambia kwamba amecheza vizuri.
Ladack Chasambi anaingia kambani, mwalimu Fadlu Davids anamwamini kwa kuwa na maneno mengi sana ameendelea. Farasi wa vita, kwako wewe mwalimu Fadlu Davids ulimchukulia mwalimu wa aina gani leo hii ulivyoona kikosi na ukamwona Ladack Chasambi?
Katika vyeo na nyota ambazo nilikuwa nimempa Fadlu zimeongezeka zaidi kwa leo kwa sababu nilihisi kitu bora cha kumrudisha Chasambi mchezoni ni kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza, na pengine angemwanzisha atacheze dakika 90 kutoa lile pepo ambalo ameandaliwa keki upande wa pili ambao lingemsumbua lile jinamizi kichwani. Lakini mwalimu Fadlu kalitibu kiwepesi tu, haijahitajika tiba kumpeleka India akafanyiwe sijui operation ya kichwa, haijahitajika wanasaikolojia kutokea Colombia na Mogadishu huko kuja kumtengeneza Chasambi arudi kwenye ubora. Benchi la ufundi chini ya Fadlu, viongozi wa Simba wameonesha uwezo huo na mchezaji karudi. Amefunga goli Chasambi baada ya kushangilia na wachezaji wenzake alivyomaliza, kaenda kwenye benchi la ufundi la Simba, kawapongeza benchi la ufundi, kanyosha mkono ishara juu anakokaa viongozi, kaonesha heshima kwa kila ambacho wamemwamini. Kwa hiyo ametambua alikosea. Viongozi na benchi la ufundi lilijua namna ya kumlinda Chasambi na limefanikiwa, na mchezaji katambua kama ofisi, benchi la ufundi na management imemlinda, ndio maana karudisha shukurani. Sioni tena kama atakuja kufanya makosa ya kitoto zaidi ya hapo. Ni faida kwa Chasambi kutokana na promo aliyompa kutoka Yanga. Yanga wamempromote sana Chasambi, kitu ambacho leo na goli lake alilofunga ni mchezaji ambaye anaweza akapanda hata kwenye thamani ya pesa, kwa sababu anazungumzwa. Tuliandaliwa kisaikolojia kumwangalia Chasambi na waliotuandaa ni Young Africans kumwangalia Chasambi leo, na ametujibu kwamba ana uwezo mkubwa kuliko ambacho makosa alifanya kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo Young Africa matokeo ya leo wamechangia alama 1 kuipa katika alama 3 za Simba.
Mbio za ubingwa kwa upande wako zipoje? Kikosi cha Fadlu Davids, Young Africans ametoa sare na JKT Tanzania, farasi wa vita. Namna ambavyo ligi imekuwa kali sana kwa wababe hawa wa ligi.
Mimi huwa si muungwana sana wa kulijibu hilo swali mara kwa mara Singano, kujua mbio za ubingwa, kwa sababu mimi nishasema bingwa Simba.
Sasa sielewi hizo mbio zinakujaje, labda tuanze kusema mbio ya kushindania nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi ya pili obvious Yanga hawezi kutolewa. Nafasi ya kwanza bado Simba ataendelea kuwa kileleni, na tayari Young Africans kocha wao kashazungumza kwamba yeye ha enjoy kukaa kileleni, ana enjoy kukaa nafasi ya pili.
Of course, kauli yake umeitafsiri vipi?
Hamna kocha.
Kauli yake Farasi wa Vita
Ni kocha wa kawaida, hamna kocha. Kocha ambaye anakaa mwaka mmoja timu moja anaondoka, hawezi kuwa na hadhi ya kuipeleka Young Africans kwenye mataifa ambayo tunataka.
Kwamba Young Africans huenda kocha asifike Pasaka.
Kwa mara nyingine Young Africans wanapigwa kitu kizito kwa kuchukua kocha ambaye sio saizi yao. Kwa lolote linaweza likatokea, ndio maana naamini ubingwa kwa Young Africans ni ndoto msimu huu.
Namna alivyocheza Young Africans mechi dhidi ya JKT Tanzania kwa haraka haraka, Farasi wa Vita, shida ilikuwa nini haswa kwa wachezaji wa Young Africans?
Shida ni kuzidiwa tu namna ya kuweza kujilinda kwa JKT Tanzania, lakini sio kwamba Yanga walicheza vibaya. Yanga walicheza vizuri sana, lakini uzuri wao waliocheza wameenda kuchezewa vizuri zaidi na mabeki wa JKT na timu nzima kwa ujumla. Kwa hiyo walicheza vizuri, ila mimi huwa naamini kuna vitu huwa vinasemwa na vyombo vya habari tunashindwa kuvipromote kwa sababu ni ujinga, lakini kuna wakati inabidi tuseme. Ilikuwa inaonekana kabisa kabla ya mechi ya Young Africans ulinzi ulikuwa mkubwa uwanjani, funguo sijui za kwenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kwa upande wa Yanga walichelewa kuwapa Young Africans. Inatajwa pia ni moja ya sababu kwamba Young Africans kupoteza hiyo mechi kwa sababu hawakuwa comfortable, walicheleweshwa kupewa ufunguo, ulinzi ulikuwa mkubwa. Shabiki mmoja alisikika kwa hasira akisema kwamba wameokota nazi karibia ile mbweni yote ile ni nazi tu zimedondoshwa. Kwa hiyo kumbe kuna namna unaweza kuizuia Young Africans isipate alama tatu, na timu zote zimeshafahamu namna ya kuweza kuizuia Young Africans isipate alama tatu. Nitashangaa kama Young Africans atashinda kiwepesi, wakati tushajua ukiziba tu maeneo husika Young Africans ashindi mechi.
Shukrani Farasi.
Asante sana Singano.
Wamegomea. Leo imetumwa ofa kubwa sana kwa Fabrice Luamba Ngoma na Al Ittihad Tripoli ya Libya. Hao wote wanatakiwa kipindi hiki ambapo timu inajengwa. Kwa hiyo ile kujenga timu kwa Simba ni kuondoa pressure kwa kocha na kwa mashabiki wa Simba kwamba tusipochukua ubingwa asitokee mtu wa kulaumu Simba, lakini pale pale Simba wanaweza wakachukua ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu we imagine timu inajengwa alafu watu wachezaji wanahitajika. Yanga wanatakiwa wachezaji wangapi? Aziz Ki pamoja na Clement Mzize na nani mwingine? Nani mwingine? Kwa hiyo utaona kwamba Simba wachezaji wao ndo wanatakiwa maeneo mengi. Kwa nini? Performance na quality zao ziko juu sana. Kwangu, kwa namna ambavyo Yanga amebadilisha makocha. Huwezi kubadilisha makocha kama daladala Mbagala. Yaani wewe unapanda unarukia daladala kwa dirishani. Kama watu wa daladala za Kamshange, haiwezekani. Yaani leo umeanza na Gamondi. Pop. Eti unamwacha Gamondi amefungwa mechi mbili. Haya, leta Sead Ramovic. Kocha ambaye hana profile, ametoka kule Tex Galaxy, timu ambayo ilikuwa inakaribia kushuka. Wakampa tu nafasi, wakainua CV yake, leo ameenda zake kule Belouizdad. Sasa leo wamemleta Miloud. Wamempaki pale Singida Black Stars, wameenda kumvuta Miloud. Sasa Miloud ameingia pale kaja ku apply system yake ya kufunga magoli mengi, anasema anataka 4-3, 3-2, Miloud system 2-1. System hamna. Yaani of course system yake imekufa kifo cha kawaida kwa sababu hakuna namna yoyote. Jana Yanga wamecheza mpira. Wale JKT walikuwa wanafungika. Sasa mtoto mmoja tu kawasumbua. Jamaa mmoja anaitwa Wilson Nangu. Yaani Nangu kakaa na watu watatu. Kamaliza Dube, kamaliza Mzize, kamaliza Chama, kaenda kuhangaika na Aucho. Mchezaji huyu. Sasa Yanga Miloud gani hiyo? Yanga Miloud gani? Miloud lazima akae chini atulize akili kwamba jamani, yule Ramovic alikuwa anashinda nyingi, ilikuwaje? Yule Molini, yule siku akimwachia Molini simu ile timu. Molini ndo anza akawasumbua hata Simba mfano kwenye dabi. Ikatokea labda Miloud akasema na Molini, hii dabi bwana, mimi naomba nikae bench, mbona simama pale.
David Pasco, Elie Mpanzu mechi yake ya kwanza anafunga goli lake la kwanza. Pengine kwa haraka haraka inaenda kumrudishia confidence aina gani?
Mchezaji kwanza kufunga ndio kuna kurejeshea confidence. Kufunga kuna kurejeshea confidence kwa sababu ukishafunga inakufanya mchezaji ufeel comfortable.